Walhasadu ikhwata liman, na hasad ndugu zangu katika imani, tamani zawala ni'mati an sahibiha, ni kutamani kuondoka neema ya mtu fulani. Hiyo ndo maana ya hasad. Wewe katika moyo wako ikiwa una imani ya kuamini ya kwamba yule ambaye yuko na neema fulani sitaki awe nayo, nataka imuondokee, hata kama hautokuwa nayo hiyo neema, fahamu katika moyo wako wewe una maradhi ya hasad. Tena wakati mwingine maradhi haya yanakuwa katika familia, katika ndugu wa damu. Ndugu huyu ana kazi nzuri, huyu ndugu pengine hana kazi. Badala ya kutamani apate kazi kama aliyokuwa nayo ndugu yake, yeye kila akikaa imani yake anahitaji kazi aliyokuwa nayo ndugu yake imponyoke, maana yake afutwe. Fahamu una shetani na ibilisi ndani ya familia yako. Walhasadu huwa dhanbun adhimun, hasad ni dhambi kubwa. Wa khaslatun qabihatun, na ni jambo chafu baya. Wa sifatun li sharri khalqi llahi jalla wa ala, na ni sifa ya kiumbe kiovu ambacho cha Allah jalla fi ula. Kiumbe gani? Ashaitanu llain itasafa bihi iblisu. Sifa hiyo ya hasad amesifika nayo sheitani, yani Iblis. Fahasada Adam alayhi salam, alimfanyia hasad baba yetu Adam juu yake amani. Wasaa fi ikhrajihi min aljannati hatta ukhrija, na akaenda mbio na akafanya kila aina ya bidii atolewe katika pepo ya Allah. Hatimaye akafaulu, Adamu akatolewa kwenye pepo. Hiyo ni hasadi ya Iblis juu ya baba yetu Adamu alayhi salam. Walhasadu huwa dhanbu alladhi hamala ibna Adam alawwala ala qatli akhihi, na hasad ndiyo dhambi ambayo kwamba imepelekea mtoto wa Adamu wa kwanza kwenda kumuua na kummaliza ndugu yake, yani kaka yake Kabil, akenda kummaliza ndugu yake anoitwa Habil. Tatizo ni nini? Ni hasad. Kabil amezaliwa na dada ambaye ni mzuri, yani maana yake kuna mwanamke ambaye anatakiwa amuoe ambaye ni dada yake Habil. Sasa dada yake Habil sio mzuri kama anavyofikiria mtu kimtazamo wa Kabil, na sheria inamtaka amuoe nani? Dada yake Habil, sio dada yake ambaye aliyezaliwa naye Kabil. Akaona hii haiwezekani bwana, mimi nitaoa dada yangu, na wakati huo huyo ni ndugu yake, hafai kumuoa. Akawa analazimisha lazima amuoe dada yake Habil, amuoe nani? Dada yake aliyezaliwa tumbo naye moja. Sasa ili aweze kumuoa, atamuoa vipi? Lazima ammalize ndugu yake anaitwa nani? Habil. Iblis ndiye ambaye akaja akamshawishi nani? Kabil. Akamwambia, sikiliza bwana, huyu jamaa yako mbona njia ni ndogo tu ya kummaliza. Hapo hakuna mwanadamu aliyekufa ya jamaa, tuelewane Kiswahili yani. Huyu mbona kummaliza ni rahisi. Tufanyeje? Mtakwenda huko kwenye kuchunga mbuzi zenu huko. Mkienda kuchunga mbuzi huko, huyu jamaa hajazoea mambo haya ya shida, huyu ni mkulima, we ni mchungaji. Tumeelewana vizuri? Sasa mkienda kule katika kuchunga zile mbuzi, huyu jamaa tutamtafutia mbinu na hila. Jamaa kweli kwenye mihangaiko, tembea huku pita huku pita huku, jamaa akashikwa na usingizi. Nani? Habil. Aliposhikwa na usingizi pale kulala, mzee Ibilisi akamfata nani? Mtoto wa Adamu ambaye ni Kabil, akamwambia una habari, sasa hii ndio nafasi ya kummaliza yule jamaa. Twammalizaje? Beba hilo jiwe hapa. Hajui hata kuua ni nini. Amwambia chukua jiwe hilo.
Kabili akabeba jiwe akamwambia mtupie kwenye kichwa chake. Alipolipiga jiwe kwenye kichwa chake, ubongo nyanga nyanga, jamaa akafa pale pale. Baada ya kufanya hicho kitendo cha mauaji tu, Ibilisi aliondoka akamwambia inni bari'un minka, baba niko mbali na wewe. Yaani baada ya kuwa ashafanya lile kosa, anamtoroka mwenzake. Sasa Kabili kachanganyikiwa, afanye nini hapa sasa? Anahangaika, anahangaika. Allah akaamua kutuma malaika wawili kwa njia ya kunguru, hawa tunawaitwa ghurabu. Wakaja wakapigana, mmoja akaua mwenzake. Baada ya kummaliza yule mwenzake, akaamua kumchimbia shimo pale akamzika. Yeye ndo akapata sasa elimu ya kuzika, akaamua kuchimba shimo akamzika ndugu yake. Kitu gani kilichopelekea mpaka Kabili kummaliza ndugu yake Habili? Ni hasad. Kwa nini wewe umpate huyu sio mimi? Kama ilivyo leo, kwa nini wewe uwe na huyu nisiwe naye mimi? Kwa nini wewe uwe na kazi hii nisiwe nayo mimi? Kwa nini wewe uwe na biashara hii sio ya kwangu mimi? Ukishaona kwenye moyo wako imani yako inakupelekea kutamani neema aliyokuwa nayo mtu fulani imuondokee, hata kama hutoipata, fahamu ndugu yangu, wewe una sifa za wanafiki na wewe upo na sifa ya Ibilisi. Walidha qala ba'dhu salaf, kwa ajili hiyo ndo wakasema baadhi ya watu wema, alhasadu awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fi sama, hasad ndiyo dhambi ya kwanza ambayo kwamba aliyoasiwa Allah jalla fi ula katika mbingu, ambayo ni Iblis kamfanyia hasadi nani? Adamu alayhi salam. Wa awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fil ardi, na ndiyo dhambi ya kwanza aliyoasiwa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi nani? Ni Kabili, akaamua kwenda kumuua ndugu yake nani? Habili. Na leo mpaka sunna hii tunaiendeleza, alaisa kadhalika? Sunna ya kuuana kwa sababu ya wanawake ipo ama hakuna? Mimi nimempenda fulana tu na wewe umempenda huyo mwanamke, na yule mwanamke anaonyesha nyote anawapenda. Sasa wataka kubaki peke yako, utafanyaje? Itabidi sasa ikujie ile akili ya nani? Ya Kabili. Itabidi huyu nimmalize, nibaki peke yangu. Na ndiyo pale jamaa anaweza kukodi kikundi cha watu kimmalize mtu fulani. Nini hiyo? Ni hiyo hasadi ambayo ipo katika moyo.